Hello, wapendwa wetu kutoka sehemu mbalimbali, niliyeko mbele yenu ni naitwa Irene Maringo, ni mkurugenzi kutoka kampuni ya ILOM Logistics International Limited ambayo imeanzishwa kama miaka 9 iliyopita, tukiwa na uzoefu pia kutoka sehemu mbalimbali na hii biashara. Ndio maana mpaka sasa hivi tumeweza kuwa confident kuongea mbele yenu, kuwakaribisha ILOM Logistics International Limited. Sisi tunajishughulisha zaidi na biashara ya kusafirisha mizigo midogo midogo kutoka nchi mbalimbali. Tunasafirisha kutoka mabara yote, yani popote pale ambapo kuna mzigo wako unataka labda kufikisha mahali hapa, huwezi kuchukua container zima, ILOM Logistics tunakufanyia. Na kama pia mpo watu ambao mmenunua mizigo kwa pamoja, mnasema labda tunataka tuisafirishe kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, hata kama iko yani kwa mfano kama ni China lakini iko mkoa tofauti tofauti, labda ni Shanghai, ni Qingdao, yani popote tunaweza tukaikusanya kwa pamoja, tukaisafirisha kwa pamoja. Kwa hiyo ni wale ambao tunasaidia wale wafanyakazi, wafanyabiashara, hata watu binafsi ambaye anakuwa na mzigo wake sehemu yoyote ile ya nchi yoyote ile, tunaikusanya kwa pamoja, tunaisafirisha na kuileta nchini. Lakini pia si kwamba tunapatikana Dar es Salaam peke yake, tuko pia Mombasa, tuna ofisi pia Kenya. Kwa hiyo na tuna wawakilishi karibia nchi zote, tuko na watu ambao tuna wawakilishi katika hizo nchi ambao wanaweza kukusaidia, kukupa maelekezo, kukuongoza aidha ni kununua ama ni wapi sahihi kupata hiyo bidhaa, pia kufunga na kuweza kusafirishia kuleta nchini. Kwa karibuni sana sana sana. Ofisi yetu ipo Twiga House, mtaa wa Samora Posta, na Mombasa tuko mtaa wa Moi Avenue, jengo linaitwa Kanai Plaza. Kwa karibuni sana, na tuko kwenye social media zote kwa jina la ILOM Logistics International.com, na email zetu ni info@ilomlogisticinternational limited, na pia tuna namba za simu. Kwa hiyo karibuni sana, namba zetu utaziona zitapita hapo, utaziona kwa mawasiliano zaidi. Karibu sana. Ya kwanza nianze kwa kueleza kwa nini ILOM, yani isiwe kago nyingine ama isiwe of kampuni nyingine. Kwa nini ILOM kwa mfanyabiashara kuna faida nyingi, ambayo faida kubwa kuliko zote ni kwamba unapata dokumenti zako za kulipia ushuru. Yani kila ule ushuru ambao unaulipia unapata dokumenti zake, kwamba nililipia ushuru kiasi fulani, dokumenti zangu ni kiasi fulani. Na pia ule mzigo wako ukiingizwa kwenye taxi, yani ukiingizwa na mtu wa taxi yoyote akauingiza kwenye system, anakuta kwamba kuna information za huo mzigo. Na kwa hivyo sio kwamba eti tutakupa tu mzigo bila dokumenti za kiserikali, hapana. Tunakupatia mzigo na tunakupatia na stakabadhi zako zote za serikali. Na pia tunasafirisha mizigo, yani kwa miaka yote ambayo tumesafirisha mizigo hatujawahi kupata changamoto kwamba mzigo umeharibika ama mzigo umepata hitilafu. Hatujawahi kukutana na hiyo changamoto. Kwa hiyo tuko makini sana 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 na mizigo ya wateja wetu. Kingine ni kuhusu muda. Muda ambao tunautumia kusafirisha hii mizigo ni muda ambao ni mchache. Yani tukikupa ni zaidi sana, yani ikiwa ni nchi ambayo ni mbali zaidi tutakupa ni mwezi mmoja, lakini sehemu nyingi ni wiki 3 au siku 7, inategemea mzigo unatoka wapi. Kwa mfano kama ni Dubai, meli inachukua siku 7 mpaka 8 au 9 au 10, mzigo unakuwa umefika mahali hapo. Kwa hiyo kwa China labda ni wiki 3 au 4 mzigo wako unakuwa umefika. Na tukikupa mzigo ukituambia deadline ni tarehe fulani, tunapambana na hiyo deadline na tuweze kufikisha mzigo wako nchini kwa hiyo deadline ambayo umetupatia. Tangu tumeanza 2017 mpaka sasa hivi tumepata mafanikio kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Tulikuwa na ofisi Dar es Salaam peke yake, lakini tumeweza kupanua wigo, tumeweza kufungua ofisi Mombasa, na pia tumeweza kupanua wigo, tumeongeza pia wigo, tumeweza kuwa na Tumepanua wigo pia wa partners wengi ili kuweza kumfikia kila mteja, hata kama ni nchi ambayo unahisi kwamba mzigo wangu siwezi kuchukua kule ni mdogo, nitasafirishaje mzigo mdogo kwenye container zima? Lakini sisi hizo nchi zozote, iwe ni Brazili, iwe ni Thailand, iwe ni popote, so China peke yake ilivyozoeleka na Dubai, hapana, au Uturuki, nchi yoyote ile ambayo wewe kuna mzigo au kuna bidhaa yoyote ambayo au kuna kitu chochote unakileta, either unasafiri, umekaa nchini unataka kurudi, umekaa hizo nchi then unataka kurudi labda Tanzania, unasema vitu vyangu nitaviletaje? Sisi tunakuletea. Labda ni mtu ambaye yuko nchi nyingine amepangiwa labda kuja nchi nyingine, sisi pia tunakufanya hivyo, tunakusafirishia bidhaa zako. Kwa mafanikio tuliyopata ni makubwa na tunaendelea kuongeza wigo. Lingine pia tuna sisi LCL ambao ni consolidation, huwa tunadili, tunakuwa na tunatumia meli za shipping lines. Sasa pia lengo la kubwa la ILM ni Mungu atufikishe kwamba tuwe na meli, tuwe na tunatumia meli zetu wenyewe. Hiyo ndo target kubwa ya yetu.